Tuamini. Mungu mfalme, Mungu mwenye amani, Mungu mwenye rehema zote, twainama mbele zako asubuhi ya leo tukiamini kwamba kongamano hili wewe ndio ulikuwa na sababu ya kulifanya lisimame mahali hapa. Asante kwa umbali ambao umetoa marafiki wenzetu ili waje kushuhudia na kutoa ushuhuda ya kwamba wewe ni Mungu ambaye umelete jambo hili likaweze kufanikiwa katika uwanja huu. Ninashukuru hata kwa wale ambaye bado wako kwa barabara. Ninaendelea kuomba neema yako ikawaongoze ili waungane nasi katika uwanja huu kwa minajili ya kutukuza. Ibada yetu tuko tayari kuianzisha, na tunapoianza Baba, tunaomba neema yako ikashuke, malaika zako wa amani washuke katika uwanja huu ili kila jambo lifanyike katika hali ya utukufu wako. Roho Mtakatifu achukue nafasi kuongoza kila kipindi katika njia moja ama nyingine. Kila mmoja wetu apewe nafasi ya kubarikiwa katika nguvu za Roho Mtakatifu. Ninakuja kinyume cha aina yoyote ya mapepo ambayo inaweza kusimama na kuzingira uwanja huu, ambayo inaweza kutumia kiwanja hii katika hali yoyote ile. Tunakataa kila aina ya siri zake na mipango zake na kila aina ya vifaa ambayo ametembea nao katika uwanja huu. Tunamkataa katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba shetani hana nafasi tena katika uwanja huu. Fungua kila sehemu ambayo imefungwa, rahisisha kila sehemu ambayo imefungwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakemea mapepo ya kunyamazisha vyombo, ninakemea mapepo ya kunyamazisha sauti, ninakemea mapepo ya kunyamazisha kila sauti iliyo katika uwanja huo. Kwa jina la Yesu iweze kushindwa. Malaika wa amani washushe Roho Mtakatifu aweze kusimama nasi kila kipindi, na kila yeyote atakayesimama katika madhabahu haya, ninayabariki, ninayatakasa madhabahu haya, yawe ya kufungua wagonjwa, yawe ya kuinua walio chini ya imani, yawe ya kuwezesha wale ambao hawakuweza kufanikiwa waweze kufanikiwa. Mnenaji mikononi mwako Baba, hata programa mikononi mwako, kila kitu kifanikishwe, maana unastahili sifa hizi zote. Kwa pendo la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Sema amen. Sema amen.
Ili Bwana, nimejua umenitende. Sema Bwana, Bwana,
Nimerudi tena.
Yesu, nakushukuru.
Nataka kukaribisha ofisi yetu VIVOCHAKA na wale wote ambao wamefika, na tutachukua dakika moja tu kuwakaribisheni. Baada ya hapo tutakuwa na introduction baadaye. Kwa hivyo karibuni Tigoi Girls ambayo tumeweza kukutana siku ya leo. Sisi kama Kaimosi YFP tunakaribisha wote ambao wametoka mbali na karibu, Vihiga, Bokoli, na wale Chavakali, najua wako njiani watafika. Kwa hivyo langu ni kuwaonyesheni vile tutafanya. Najua kwamba unapokaa hapa pengine utafinyika kwa njia moja au nyingine. Wale ambao wamekaa hapa mbele, ukifinyika kuna room pale nyuma kidogo utaingia, so that you feel okay. Wale ambao wamekaa hapa just behind. Kina mama wote, if you are pressed, kuna mahali askari yuko pale, utateremkia tu hapo na unasalimia watu kule, kisha unarudi. Na wazee wote wale wako huku na wale vijana wanaume, tutateremka pale chini, utaonyeshwa mahali hapo. Kwa hivyo let us be orderly. Otherwise, naitwa Lumumba, nyinyi wote mnakaribishwa. God is good and all the times. Karibu Clark.
Tumpigie makofi. Asante sana. Naarifiwa kwamba kuna mmoja hajafunga safety belt. Kwa hivyo nataka nialike Pastor Liatsura aconfirm kama kila mtu amefunga safety belt. I'm almost taking off. Welcome, Pastor.
Asante sana viongozi wa ibada ya mchana wa leo na wote ambao tumefika katika rali yetu hii mchana wa leo, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema kila kiumbe kilicho na uhai kiweze kumsifu Mungu. Je, katika uwanja huu kuna watu wana uhai? Confirm your neighbor kama una uhai. You know you can say yes and you are not sure. Bwana Yesu asifiwe. Jirani yako ana uhai? Nataka umuongezee uhai to speak. Hebu mwambie tu jambo zuri la kumfurahisha mpaka smile. Tell your neighbor something good that can make her happy until she smiles a lot. Exactly. Mwambie mambo makubwa ya kumfurahisha afurahi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ni mwema. Na ibada ya leo inaitwa rally. Sema rally. Wale ambao wamewahi shuhudia mashindano ya magari ya Safari Rally, hayo magari hayo huwa hayaendi kwa spidi ya kawaida. Ni spidi ambayo huwa imewekwa ya gari kukimbia hata kwa njia ambayo wewe mwenyewe hutarajii. Bwana Yesu apewe sifa. And you know the order of rallies is Jesus Christ. Mikutano kama hii, yule mwanzilishi wake ni Yesu. Kwa hivyo ninaamini mchana wa leo ni siku yako, ni siku yangu. Miguuni pa Mungu hatutakaa kwenye uwanja huu kwa muda ambao tutakaa na turudi tena vile tulivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini sema amen. Kama unatarajia kutoka kwa Mungu sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu pigia tu Mungu shangwe na vigelegele ya utukufu na shukrani, shangwe kubwa zaidi kwa utukufu wa Yesu. Nataka nisome neno la Mungu ambalo litahubiriwa mahali hapa leo. Ni kutoka kwa Injili ya Mathayo mlango wa 9 mstari wa 20 hadi 22. Na Biblia imeandikwa hivi: mama mmoja mgonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12 alimfuata Yesu nyuma, akagusa pindo la vazi lake. Alifanya hivyo, alifikiri moyoni, nikigusa tu vazi lake nitapona. Basi Yesu akageuka akamwona, akamwambia, binti, jipe moyo, imani yako imekuponya. Mama huyo akapona saa ile ile.
Kila mtu sema saa ile ile. Sema saa ile ile. It was very instant that huyu mama alipata uponyaji. Nami ninaamini leo at the instant time when God takes course, kila mmoja apate kujibiwa ombi na haja ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuinua mchana wa leo kwa sababu wewe ni mwema. Uinuliwe Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Umetusaidia vijana wa yearly meeting zetu nne Bwana, pamoja na marafiki, viongozi, wahubiri, tumekusanyika katika uwanja huu wa Tigoi kwa ajili ya rali yetu ya siku ya leo. Mungu wangu, tunakukaribisha katika rali hii. Mungu wangu, chukua ushukani, Roho wa Bwana ukaweze kutawala. Tawala kwenye uwanja huu, tawala kwa kushusha ibada, shusha mafuta ya ibada, shusha neema ya ibada, shusha maneema ya ibada, shusha nyimbo za ibada, shusha maombi ya ibada, shusha neno katika ibada, ya kwamba Mungu mchana wa leo wote ambao wamekusanyika mahali hapa, wote wapate uguso wako, wote wapate neema yako, wote wapate nguvu zako, wote wapate ushindi wako. Tawala Yesu, tawala. Tunakuja kinyume ya kila nguvu zote, kila mamlaka yote, kila uweza wote wa ulimwengu huu Bwana, ambao unaweza kuinuka, kuja kuinuka kinyume na ibada hii Yesu, tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tukialika uwepo wako ya kwamba Mungu tawale, tawala viongozi wa ibada, tawala mnenaji wetu, tawala wenye ushuhuda, tawala wenye nyimbo, tawala wenye maombi, tawala wenye kutoa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mapenzi yako Yesu yakaweze kutendeka. Kwa Yesu Kristo twaomba tukiamini. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Bwana asifiwe.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. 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 Asante, asante, asante Baba. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Viongozi wetu wa yearly meeting zote nne na pastors wetu, youth na wamama na wazee, nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo? Mine is to say thank you for our children coming back to their home to see their parents. Kaimosi ndio wazazi wenu wote. Na leo tumeshukuru mmekuja kuona your uncles, your sisters, your grandma parents that they are here today. Na kikubwa ni mmekuja kwa your home school. This is your home school for Kaimosi yearly meeting. Na tunashukuru pia, tunajivunia, hata si kushukuru, tunajivunia yearly meeting yetu ya Kaimosi kwa sababu Mungu alibariki akazaa watoto sijui ni wangapi sasa. How many yearly meetings do we have now? 20 what? 22 or 100? Mama mmoja na baba akazaa watoto hawa wote. Tunasema asante, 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 na mrudi tena, isiwe siku ya kwanza ni ya mwisho. Na tunashukuru kiongozi wetu wa youth Kaimosi yearly meeting kwa kazi nzuri unafanya. Tunaona tena hapo baba yetu wa Kaimosi yearly meeting, tunasema ni asante. Pastors wetu wote tunasema ni asante. Na nasema ni asante. Kwa jina naitwa Rachel Wagesa, natoka Tigoi hapa, hapa ndio nyumbani, na mbarikiwe wote. Asante.
Asante sana. Tumpigie makofi. Adukira, si ndio? Asante sana. Na kuna mwingine? Karibu. Karibu, karibu. Nilikuwa nimepita hapo kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Nataka nione watu wa huko kama mkono uko juu. Praise God. Watu wa hapa juu, praise God. Watu wa madhabahu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Langu ni naweza sahau majina, naitwa Silvanos Ogore nikitokea Vihiga Yearly Meeting. Namshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo kwa yale amenitendea ni mengi na makubwa. Cha kwanza ni amenipa uhai, uzima na afya ya bure, na zaidi ya hiyo namtukuza siku zote, huwa ananitendea mengi. Na ningetaka kuambia kwamba chenye Mungu alinitendea ambacho labda wewe alikutendea, ya kwamba wakati unapotembea kwa barabara ni mengi ambayo watu huwa wanapitia. Mimi ni mmoja ambao huwa nasafirisha watu kwa bodaboda kutoka sehemu mbalimbali. Kuna siku ambayo nilisafiri na ikawa ya kwamba kile kifaa ambacho natumikia, yani pikipiki, ikawa ya kwamba imeshika kasi. Alafu unajua kwamba wakati ambapo unajua kwamba kifaa kiko kizuri, baadaye unapata kwamba umefika mahali katika njia panda, yani junction. Wakati unajaribu kufinya brake, unapata kwamba hakuna brake ambayo inashika. So hiyo ndio situation nilijipata, lakini nilishukuru Mungu kwa maana yule dereva ambaye alikuwa akitaka kucross aliniona kabla na akajua kwamba vile naenda kufikia pale atakuwa amenifikia na amenichota. Sasa nashukuru Mungu sana kwa maana wakati mwingine napotoka kwa nyumba huwa naambia Mungu, Mungu niongoze, kwa maana bila wewe sitaweza. Ndiposa wakati huu nasimama kumshuhudia kwa yale huwa ananitendea. Huwa ananitolea mambo mengi yale ambayo siwezi kusema, lakini kwa yote Yesu Kristo ni Bwana, na mbarikiwe na hayo.
Asante. Huyo amekuwa wa Vihiga. Chavakali.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we ready to praise Jesus? Tuko tayari kumsifu? Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Asifiwe wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, tunaweza tukasimama jamani. Tusimame wote.
Sijamwona Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijamwona Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijamwona Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijamwona Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijamwona Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijamwona Mungu.
Wengine wote wa yearly meeting, wacha tusalamiane. Bwana asifiwe. Amen. Mlembe busi. Ni siku njema ambayo Mungu alituandalia leo tukutanie hapa Tigoi. Ni kumrudishia Mwenyezi Mungu kwa sababu tulipanga kuanzia kitambo, karibu miaka 2-3 huko nyuma, tukiomba ya kwamba siku moja tutafikisha rali yetu Kaimosi yearly meeting. Na siku imefanya nini? Imefika. Wacha tumshangilie Mungu kwa maana alitupatia uwezo na tumefika hapa. Tumshangilie kwa makofi. Tena ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu kunipatia uhai siku ya leo. Singeweza kufika kwa sababu ya maumivu kidogo kidogo, lakini kwa maombi ameniwezesha nimefika hapa. Ni saa ya introduction.
Na najua Kaimosi hawa ndio nitaanzisha kwa introduction ili watufungulie uwanja tukae hapa tukijua kwamba tumeingia Kaimosi na nguvu zote za Mwenyezi Mungu. Wacha tukaribishe clerk wa Kaimosi wa IFP na makofi. Tumshangilie akiingia, kwa sababu ni shukurani vile alikubali sisi vijana wa joint kukuja hapa. Mungu ambariki na aendelee kuwa na hiyo moyo. Karibu.
Thank you, Clerk. Tumkaribishe pia, si ndio? Asante sana Clerk. Yeye ndio clerk wetu wa Vivochaka. Thank you for good work. Karibu. Asante, sitaenda kwa mengi sana. Ningependa clerks wote wa quarterly meetings YFP ambao wako kule, tafadhali mje mkae pale. All the clerks YFP, kiwa mko pale from other yearly meetings, mje pale mbele. Pili, ningependa kuwajulisheni ofisi ambayo tunafanya nayo kazi, the executive of YFP program, just stand up. YFP program, au ndio executive YFP program. I will not introduce you because of time. Just come here, watu waone. Haya.
Viongozi wa Vivochaka na pia viongozi wa quarterly meetings na pia viongozi wa yearly meetings na pia wazee ambao wamejiunga pamoja nasi. Nachukua fursa hii kuwasalimu nyote. Bwana asifiwe.
Kuwa treasurer wa YFP.
Praise God. Amen. Praise God once more. Naitwa Nelson Majani Nyangala, recording clerk EAYM Kaimosi.
Nami naitwa Pastor Liazura Jafeth nikiwa mchungaji wa vijana Kaimosi.
Naitwa Byron Iragosa, reading clerk wa EAYM Kaimosi.
Kwa hiyo ofisi tuko na 3 youth advisors. Najua wengine wako kule chini, tutawajulisheni baadaye. Kwa hivyo langu vile nilisema hapo awali ni kuwakaribisheni. Nataka fursa hii mkabidhi clerk wetu wa hapa, ndugu Adaro, njoo utuelekeze. And as he comes, general board, board members, clerks wote wa Kaimosi quarterly meetings, just rise up. Naona Khalwale kule na wengine, simameni. I know quite a number at the other side. Nilisema clerks waje huku. So follow instructions now. Oh, just
kusema karibuni sana Tigoi Quarterly Meeting. Tunawashukuru Kaimosi Mission, tunawashukuru kwa kuchagua Tigoi Quarter kuhost hiki kikundi kikubwa ambacho tumejifunza mengi. Sitaenda kwa hotuba, nataka wale ambao Team Tigoi, simameni mahali mpo mkaribisha wageni. Team Tigoi nimewaona hapa mkicheza vizuri, mkichangamuka, wonderful, wonderful. Yes, yes. Wamama, wazee, vijana, hata wale QCP hamsikii nyinyi ni watu wa Tigoi, msimame mkaribisha wageni. Haya, salamia wageni mkiwakaribisha. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Your Honor. Thank you. Mnakaribishwa sana na Team Tigoi. Nataka kuchukua hii nafasi kusema ya kwamba kama Tigoi Quarter tuko hapa kusherehekea nanyi, tuko hapa tumejifunza mengi. Nashukuru. Mnaona ya kwamba mkutano vijana is an active service. Si mnaona vile wanaruka? And that's what we are learning from QCP, we are learning from that. Tukiwa na mikutano yetu ya quarter, mtaona mabadiliko kuanzia mwezi wa September. Tunataka mchezee Mungu kwa sababu mna nguvu nyingi, si ndio? Yes, and our clerk who is here, the Quaker Church is growing. From this, it is showing the Quaker Church is alive.
And we want to thank you vijana, muendelee kufanya hivyo. Nataka kuchukua hii nafasi kumkaribisha presiding mkuu wa kanisa letu Kaimosi PC aje hapa, pengine aseme jambo na atajulisha viongozi wengine kwa sababu ya muda. Thank you so much. Tumkaribisha makofi akiingia. Huyo ndio mkuu wetu wa kanisa letu la Kaimosi yearly meeting. Thank you sir. Mimi naitwa Joshua Daro, mimi ndio presiding clerk Tigoi quarterly meeting. Thank you.
Waliokalia ibada ya leo na vijana kutoka kwa sehemu zote za yearly meeting zetu nne, nataka kuwasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Bwana asifiwe. Salamia mwenzako salamu za Kaimosi. Mwambie Kaimosi wanawapenda na wanakaribisha zaidi. Mujisikie mmerudi kwa babu yenu. Bwana asifiwe. Nafikiri kabla sijaenda kwa mengi, tuko na wale ambao tunaongoza nao yearly meeting hii. Tuko na sehemu ya Quakerman. Nafikiri kama Quakerman yuko, please come. Clerk wa Quakerman, USFW akuje kama yuko ama representative. Na QCP, please just come if you are around.
Asante Bwana Presiding Clerk kwa kunipa hii nafasi. Mimi nataka kusema hii joint rally nyote mnakaribishwa hapa Tigoi. Mimi ni kiongozi wa Quakerman na natoka hapa. Kwa hivyo nasema I'm really happy to see youth wakiwa hapa. Bwana Presiding Clerk, I have 2 points to make. Point number 1, hii youth program ndio my recruiting ground. I'm sure all these you see leaders were youth next year ama in 3 years time watakuwa Quakerman senior. So I'm very happy. That's why I have come here. Wanijue na tuwe nao. Number 2, Bwana Presiding Clerk, is really an honor. Katika muungano wetu wa FCK, we have been preaching unity. Na mimi naona hii unity imeanzia kwa hizi muungano wetu wa yearly meetings ambako ziko hapa siku ya leo. Tunasema ni asante sana. So I conclude by saying number 1, Quaker Church is growing. Number 2, Quaker Church is becoming even more united. May God bless us all. Mimi naitwa Albert Mayoya. Mimi ndio mlinzi wa Quakerman kwa yearly meeting yetu ya Kaimosi. Nyasaye mgaze mosi.
Afisi ya Vivochaka, mlinzi wetu wa AAY Kaimosi, viongozi kutoka sehemu mbalimbali, vijana, QCP, wamama pamoja na wazee. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. And all the time. Kwa majina naitwa Henry Abikoshe, nikiwa coordinator wa QCP Kaimosi.
Ajabu Mungu wetu ni wa kantoa wapi kaniweka wapi, kantoa chini kaniweka kati, kantoa kati kaniweka juu. Mungu wetu ni wa kantoa wapi kaniweka wapi, kantoa chini kaniweka kati, kantoa kati kaniweka juu. Mungu wetu ni wa yelelele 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 yelelele. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kati ya hao watoto, nataka mmoja wao atuimbie wimbo mmoja, alafu nitampea wawili watoe testimonies. Hiyo ndio kazi ya Sunday school. Mmoja mvulana na mmoja msichana. Sitakuwa ni vizuri? Haya, nani atatuimbia wimbo mmoja? Soloist. Haya. Songa huku mbele. Na tuwasaidie kuimba, si ni sawa?
Praise God. Praise God once more. Clap your hands and let us sing. Who has the final say?
I ask who has the final say?
Jehovah, the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah, the final say.
Who has the final say?
Jehovah, the final say.
I ask who has the final say?
Jehovah, the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah, the final say.
I ask who is the Prince of Peace?
Jehovah, the King of Kings.
I ask who is the Prince
Memory verse. Hakuna mwenye anajua memory verse? Yes. Songa hapa mbele. Unajua unaonekana kwa TV. Kuja hapa.
Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. I have a memory verse come from the book of Philippians chapter 4 verse 4. It says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice." Amen.
Praise God. Praise God once more. This morning I'm going to share with you a memory verse from the book of Proverbs chapter 12 verse 1. It says, "Whoever loves instructions loves knowledge, but he who hates correction is stupid." Thank you.
Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. I want to share a memory verse from the book of John chapter 15 verse 14. It says, "You are my friend if you do what I command you." Thank you.
Yes.
Good afternoon. My name is Natasha Vuguza. I want to share with you a memory verse come from the book of Psalms chapter 117. It says, "Praise the Lord, all nations. Praise him, all people. His love for us is strong, and his faithfulness is eternal." Thank you.
Makofi kwa Vuguza.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Matthew chapter 19 verse 14. It says, "Let the little children come to me. Don't stop them, because the kingdom of heaven belongs to them."
For sure the kingdom of God belongs to such children. Somebody say amen. Amen. Wote wamefanya vizuri. Mwenye amefanya vizuri zaidi anaitwa Vuguza. Kwa sababu alitumia majina yake. Si ni sawa? Makofi kwa Vuguza mazuri. Ukitaka kutaka kusema memory verse unasema jina lako, alafu unasema memory verse. Somebody say amen. Amen. Nataka mwalimu wa Tigoi. Ako mahali hapa Tigoi? Salamia. Kuja onekana kwa TV.
Waliokalia ibada ya leo, wageni wote, marafiki na wote, tusalimiane katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa saa hii tunawakaribisha wote Tigoi, tunasema karibuni. Mimi ni coordinator Tigoi Quarter. Kwa majina ni Winlet Monyo.
Asante. Walikuwa wamesema viongozi wa yearly meetings na mmoja wa Kaimosi. Just say hi. Chavakali imefika? Vokoli and Vihiga.
Afisi andalizi pamoja na wageni wote, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Nilikuwa nimeshasalimia hapo awali. Kwa majina naitwa Henry Abikoche, nikisimamia QCP Kaimosi. QCP coordinators wa Vihiga, Chavakali, Vokoli, Kaimosi pamoja na Toloi, tulikuwa tumeketi mahali na tukaona ya kwamba si vyema wakati tuko tu tunafanya kivyetu mambo, na wakati tulikaa tukasema kwamba kama ofisi ama viongozi wetu wanaweza tukubalia, tuendelee ama tuanze tulete hawa walimu pamoja na watoto pamoja.
Kwa hivyo hiyo mpira narushia ofisi yetu ya main offices in the five yearly meetings, tafadhali tungependa mtupatie hiyo permission ili tuweke hao walimu pamoja na watoto pamoja. Si itakuwa furaha Chavakali wakuja Kaimosi watoto, si ndio? Pamoja na walimu wafanye tena activities mbalimbali. So ofisi kama mtatukubalia, tutasema ni asante, sisi tuko tayari tukue pamoja. Ni hayo tu na muweze mbarikiwe.
Kama isimamo tu hivyo, yangu ni mawili. Jambo la kwanza, nashukuru walimu wote and all our yearly meetings. Last weekend we had our overnight prayers or retreat in Elgon East, Masaba Friends or Masaba High School. Nashukuru Mungu kwa wale ambao waliweza kuhudhuria, Mungu akapata kubariki. July, God willing, we are going to have teachers retreat, wanaenda Mombasa. Kwa hivyo kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni coordinator, najua kwamba tuko na mtandao, unajua yale ambayo inatakiwa tutekeleze. Tuko na prayer meeting ambayo itafanyika daytime. Yenye ilifanyika Masaba ilikuwa night, overnight keshas, but hii itakuwa mchana. On 20th September 2025 itafanyika Malava yearly meeting. Malava yearly meeting mwezi wa 9 tarehe 20. I'm praying that all teachers please kindly attend. Na hata kama wewe si mwalimu na unapenda maombi, unakaribishwa. This year we are going to have our level 3 and TOT training, and also we have alternative to violence program, that is AVP trainings. Itafanyika tarehe 3 mpaka tarehe 7 December the year 2025 this year at Kimugui Boys High School in West Yearly Meeting, Bungoma County. Fee for level 3 and TOT is 2,000 and the AVP program is 2,500. Nimetangaza kwa sababu tuko hapa na walimu wanapotoka Malava wamesikia hilo tangazo. Bila kupoteza wakati, kuna lile ambalo tutamalizia nalo. Nataka tukapata kuombea watoto pamoja na walimu, alafu wataenda kwa volleyball pitch. Volleyball pitch waende kupata pale mafunzo, itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo let us stand to the altar or to the pulpit mpate maombi.
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe, inua.
Ningependa kunyenyekea siku ya leo na kuwasalimu wote kiti chetu cha Joint Pastors wote walio mahali hapa na washirika wote. Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hatujambo. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Naomba unipungie mkono kama unaniona. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ningependa kuchukua nafasi hii kunyenyekea mbele zenu na kushukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo ametenga tukutane mahali hapa. Kwa niaba ya clerk wa Vihiga Bunere ambaye ako njiani anakuja, ningependa kuonyesha wale pia ambao tumetembea nao, wale ambao wanafanya pamoja na Bunere kazi ya, ningependa kualika mje hapa, wale ambao wamefika.
Ofisi yetu ya Joint, wahubiri wetu na wote waliofika, nawasalimu. Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. Kwa majina mimi naitwa Evelyn Mgunda, nikiwa recording clerk wa FP Vihiga yearly meeting. Ninawashukuru nyote kwa kufika hapa. Asante.
Asante, huyo ni secretary wetu. Nami naitwa Evalistas Mataga, Vice Chair. Asante kwa wakati huu. Vihiga, watu wote ambao wametoka Vihiga kuja kushiriki nasi siku ya leo, ningewaomba kwa unyenyekevu msimame nyote.
Vihiga. Haya, tumekalia wengine ndio hao mnawaona, tupunge mkono. Asante kwa kuja kwenu. Mungu awabariki sana.
Asante Vihiga. Chavakali. Clerk Chavakali. Praise team.
Mara nyingi shida yasumbua moyoni, mwanadamu huogopa na kunung'unika, juu ya nini Mungu ameniacha? Lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Inua,
inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
Inua,
inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
Madhabahu ambayo imekaliwa na kiti chetu cha VIVOCHAKA. Na wale ambao Mungu amesudia siku ya leo tukakutane hapa Kaimosi Yearly Meeting. Praise God. Amen. Praise God. Amen. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutenga wakati huu ili tuje tukajumuike pamoja na kusifu jina lake. Sisi tunatoka Chavakali na nimetembea na wale ambao tunafanya nao kazi mahali wapo. Secretary, nimekuona, simama. Secretary, treasurer, stand up, come and say hi to the congregation. Anapokuja, sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa VIVOCHAKA, jinsi mnavyotuleta pamoja. Tumekuja hapa ili Mungu naye atukumbuke kama Chavakali. Karibu.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Baba wewe.
Wewe ni Mungu.
We thank God for the grace that He gave us. That's why we have gathered here kumshukuru kabisa na kumuinua kwa ajili ya yote ambayo anatutendea. Mimi naitwa Kelvin Thierry, ninatoka Chavakali Yearly Meeting katika idara ya vijana, nafanya kazi kama secretary. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen. Jina ni Ebi Obaga, nikiwa chairperson Chavakali Yearly Meeting. Vijana wote waliotoka Chavakali, naomba msimame mahali mlipo, you wave. Chavakali Yearly Meeting. Amen. Asante.
Asante Chavakali Yearly Meeting. Vokoli. Clerk Vokoli.
Kamoro malaka bama bakalanga Tindwa, huwa anasahau jina. Kwa hivyo usiniulize jina langu, naitwa Tindwa Joseph, number 1. And number 2, ofisi ambayo nafanya nayo kazi, nimekuja na watu watano from that office. Wako wapi? Simama tu. Punga. Huyu ataongelea kwa ofisi, anaitwa Mildred. Niko na reading clerk, treasurer na recording clerk. I think they are working somewhere. They will join us. Happiness asked for permission. Aliamka kama kifua imefungana, ikabidi atumie dawa kidogo, so leo hatakuwa na sisi. Watu wenye wametoka Vokoli, hebu simameni kwa miguu yenu. Tumekuja two buses in one.
Yesu Masia, nalisifu jina lako.
Unawaona ndio hao.
Mbele ya mbingu na sanamu,
Pastor wa IFP. Oh, wamesema utakuja baadaye. Vile tuko tu hivi, ninawakaribisha Vokoli mwezi wa 8. Mtu asibaki nyumbani. Sote tukutane Vokoli.
Busali Union. Asanteni.
Basi asante Vokoli. Tuko na praise team. Mkutano ukitaka isucceed ama ikuwe mzuri, lazima pa ukuwe na muungano mzuri na hawa vijana, na wasipoendesha mkutano vizuri, tena mkutano haiwezi enda vizuri. So wacha niwakaribishe, watasalamia, alafu kila mtu atakuwa anasimamisha watu wake wana wave tu mahali penye wako, na tuendelee mbele. Wacha nianze na Kaimosi.
Asante sana chairman na wote ambao tumefika, tusalimiane katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Just please wave. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Asante Kaimosi. Kaimosi, EAYM Kaimosi. Jeshi la EAYM Kaimosi. Mahali waliko fanya tu namna hii. Ninajua ni wengi sasa wanajaribu kufanya mambo mengine kule. Mungu awabariki sana. Mimi ninaitwa Sabor.
All protocol observed. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Mimi naitwa Mildred kutoka Vokoli na Praise and Worship Team Vokoli. Kama uko mahali simama tafadhali. Praise and Worship Team, najua tuko wengi sana. We came, just wave. Chairman wetu anakuja. Mimi ni secretary ya Praise and Worship Team Vokoli. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe Vihiga. Naitwa Bavona Zanga, the secretary Vihiga Praise and Worship. The chairman maybe is on the way coming. Praise and Worship Vihiga, wherever you are, you can just stand and wave. Thank you. Amen. Amen.
Nichukue fursa hii kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kevin Igadi, Chairman, Praise and Worship Team, Chavakali Yearly Meeting. My people from Chavakali, Praise and Worship Team, stand up. Wave to the church. Tumetembea mpaka na gitaa. Lazima leo tukule mziki ya kumtukuza neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana.
Hapa asante.
Ya chairman ya kudoka Sunday. Olwaholeza chairman abikiri mu nzira era ndanibe mchikoni kwanza. Sunday kobera Chavakali n'abantu bosi Vokoli Vihiga, murembe mwosi. Murembe kandi. Vokoli ono on fire, sema fire. Gayago Sunday poze Vihiga.
Basi asante Praise and Worship Team. Wacha niheshimu mlaka wa Kaimosi.
Team. Wale wako huko simameni, Kaimosi team. Want to see whether mmekuja karibisha. Haya, mmekuja karibisha. Na kule chini Kaimosi. Haya, just
Kama kuna mgeni ambaye tulialika kwa hii mkutano na ako miongoni mwetu, nafasi hii dakika moja tu asimame akuje tusalamie.
Panguza macho.
Ama kuna yule mwingine ametumwa kuja kusalamia kwa mkutano, akuje tusalamie.
Panguza macho, panguza macho ili uone mbele. Panguza macho ili uone mbele, utacheka tena.
Basi asante. Basi asante. Basi kama hakuna mgeni mwingine,
Niwashukuru wote, lakini niseme ya kwamba nimekuja nikiwa nimechelewa, maana leo Vihiga tuko na ibada tatu. Moja, quarterly meeting yangu Ideleri, tunapanga conference ya main, na hivyo walikuwa wameita wageni leo na nilikuwa mgeni na ilibidi nifike pale na ndio nyumbani. Vihiga yearly meeting main house huko pale tuko na ibada yetu ya kuadhimisha miaka 50, and that is called miaka 25 years Silver Jubilee, 25 years. Pake wako pale na wageni. I was also part of them, lazima ningefika pale.
And that's why I came here now for spiritual nourishment. Bwana asifiwe sana. Nikija hapa niliambiwa nilete salamu zetu za clerk wetu Bwana Stanley Madoya. Alafu pia na CEO wa county
wa Kaimosi yearly meeting, afisi yako, quarterly meeting Tigoi, kiongozi wetu wa joint ofisi na ofisi yako, main speaker, wahubiri wote, vijana kutoka kwa yearly meeting 4 na wageni wengine nawasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Mimi nataka kushukuru Kaimosi. Board wa FCK YFP wako wapi? Simameni tu, sitaki muongee. Simameni tu muonekane kwamba tunafanya nini kazi. Hiyo ni bodi yetu. Kaimosi wawili, Vihiga sijaona huyo mwingine, Vokoli wawili, Chavakali sijaona pastor, lakini najua tuko pamoja. Nitakapomaliza tu kuongea, tutaongea na nyinyi tu hapo nje kidogo kwa mambo fulani. Tunaandaa triennial conference ya vijana Kamusinga Friends School Kamusinga, school yetu Friends imiga minyinge ambayo imeheshimika sana, kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 10. Ninaomba vijana, they are only paying 2,000 shillings, 2,000, na tumejiandaa vizuri, mtafurahia. So everyone, I'm expecting you there. Asante.
Asante. Wacha nikaribishe Atonya salamia.
Ni wewe.
Bwana Yesu apewe sifa. Mrembe mosi, mrembe kandi. Ndaanza kuzunguka, napenda kuzunguka zunguka, so anytime nikikupata usione kwa ubaya. I'm Atonya Wycliffe from Chavakali Yearly Meeting. Watu wa Chavakali huwa wananiita Riggy G. So huwa nampenda na Mungu awabariki. We are on, tuko live. We are streaming this joint rally live. So wale ambao mnapenda kukuja hapa na simu, tazame mbele kamera there. Mungu awabariki.
Abangene bosi abakuza bilwazi babemu n'abalindi, mrembe mwo. Pia mimi ninafanya hiyo kazi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So maneka mbambezage hano tume ya uchaguzi maenda agusamura. Manake mbe hano kama mimi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi niko kazini. Sema amen. Asante mwenyekiti wa ibada ya siku ya leo. Ninaona mkutano huu ameushika sawa sawa. Amen. Mimi ni mchungaji John Mtange, ninahudumu kule Kigadai Friends Church. Mchungaji wa mbunge wa Vihiga ako hapa. Na kwa sababu ninataka niondoke, niko na shughuli nyingine pale Vihiga yearly meeting, na nanziko kale keki ya 25 anniversary siku ya leo. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe kanisa. Najulikana kama Osideros, natokea Chavakali, Vice Treasurer. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Sylvia Msasia, natokea Vihiga, Secretary.
Praise the Lord. Nisalimie kama unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Mudaki Mildred from Vokoli, Treasurer, Vivochaka.
Itifaki zote zikizingatiwa, napenda kuwapa salamu za Bwana. Hamjambo? Hey. Praise be unto the Lord. Praise be unto the Lord. Tumeacha mikono nyumbani. Tupunge tu mikono, ni kwa ishara ya kuonyesha tuko na uzima teletele. Asante. Jina ni Sally Nancy Eboy, nikitokea Vihiga Yearly Meeting.
Tuko hapa kumjua Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aendelee kutenda mambo mengi mema ndani ya maisha yetu. Maana Jeremia 24:7 anasema, I'll give them the desire to know me, that I am God. They'll be my people and I'll be their God if they seek me with all their hearts. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko hapa kumtafuta Mungu kwa nguvu zetu zote, na kwa hivyo tutoke hapa kama tumebarikiwa. Nyasaye abagasize bose. Vice Chairperson.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Ndeda John from Kaimosi, from Vokoli Yearly Meeting. Unajua nimesema Kaimosi manake nimeoa Kaimosi. So ni shemeji zangu, sivyo? Mimi mwenyewe ni wa Vokoli. Ukisikia nikitaja Kaimosi, nimewaambia sababu, sivyo? Mimi ni reading clerk wa joint. Mtaniruhusu nisome matangazo kwa ufupi. Naarifiwa ya kwamba October this year tuko na rally kama hii Chavakali yearly meeting. Mtatangaziwa venue na date baadaye. Joint conference iko Vokoli yearly meeting, Busali Union Secondary School. Fee per delegate ni 400 shillings. Dates itakuwa Tuesday 19th to 23rd Saturday, August 2025. Theme for the conference, Seeking God's Guidance. Text, Isaiah 42:16. Theme song, Injili number 50. Speaker will be Apostle Nelson Shaka from Malava Yearly Meeting. Presider will be Pastor Japheth Liazura. Mbarikiwe.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe. In their churches so that they come tuweze kushiriki nao mahali hapa. I feel very humble, Tigoi. I feel very humble, Tigoi. God bless Tigoi. Mungu abariki Tigoi. Kwa nafasi hii nataka nialike wachungaji wa Tigoi Quarterly Meeting wakiongozwa na Daktari Majanga, pastor wa quarterly meeting hii. Njoni tu hapa wachungaji wa Tigoi Quarterly Meeting.
Ukisema ndio,
Oh, nani awezaye kupinga? Hakuna. Thank you. Kwa hivyo kindly abilwaze bezana mwana banyingi. The person mwenye ako na airtime ya 1 minute ni pastor wa quarter. Kwa hivyo you say your name, your meeting, but the pastor wa quarterly meeting, daktari, has one airtime ya 1 minute.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mimi niko na furaha kuwaona wote ambao mmefika mahali hapa. Majina yangu ni Pastor Lydia Mwea, mchungaji wa Iramba Monthly Meeting Tigoi Quarter. Mbarikiwe sana.
Praise the Lord. I'm Pastor George Kidake, Zululu Monthly Meeting, Tigoi Quarter.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Nicholas Chogo, Chanzuki Monthly Meeting, Tigoi Quarter.
Bwana Yesu nasifiwe sana.
Amen.
Ni mchungaji Kaiza Dembele, mchungaji wa Tigoi Monthly Meeting. Ningesema tu karibuni.
Amen.
Asante wana wa Mungu, hamjambo? Nasema wana wa Mungu, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante, nasema karibu Tigoi.
Vivochaka, ombi langu ni kwamba tuanze na tuvivochaka. Bwana Yesu asifiwe. Meaning tuloi, sio? Tuvivo. Asante, ombi langu ni hilo. Karibu Tigoi, karibu Kaimosi, vijana wetu wa mikutano yetu minne, tunasema ni asante kwa unity hii, tunasema ni asante kwa umoja huu, tunasema ni asante kwa kamba hii, tukaweze kuvuta kwa pamoja. Karibuni, mujisikie mko nyumbani na mujisikie ya kwamba tuko pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina ni Absalom Majanga, mchungaji wa kota hii ya Tigoi. Thank you so much.
Asante. Thank you. Asante. Kwa sababu tuko wengi na wachungaji wa mambo mengi. Abilosima kucheliza mabuga na ginyu. Si mnatujua vyema? Yule ambaye anataka kusalimia mkutano huu ni chaplain wa shule hii. Yeye ndio anataka kupatia airtime ya 1 minute. Si ni kweli? Atusalimie kwa niaba ya wachungaji wote, but we bless the Lord for the work.
Raila Nubi nikiwakilisha Pastor Jessica Midake, Gagimei Monthly Meeting.
Paul Odiara, Chavakali Yearly Meeting.
Jones Chanzo, Kisumu Quarter, Kaimosi Yearly Meeting.
Sabwa EAYM Kaimosi.
Aswani Wycliffe, retired pastor, Vokoli Yearly Meeting.
Sally Nancy, a pastor in the making, FTC.
Mchungaji Oigo Sami kutoka Vihiga Yearly Meeting. John Mtange, Vihiga Yearly Meeting.
Joseph Ndonyi, former EAYM pastor.
John Mwashi, Kaimosi Quarter.
Mike Kilwe, EAYM Kaimosi.
Joshua Keverenge, Vokoli.
Pastor Raison Magusa Msili.
Pastor Samson Ngudira Ishuga, Kaimosi.
Kikuyu Wycliffe, mwanafunzi Vihiga Bible.
Pastor Eunice Migare, Kaimosi.
Cheruto Diana, Vihiga.
Kevin, FTC Kaimosi.
Helen Makungu, Abwavo, Vihiga. Caroline Omondi, Vihiga Yearly Meeting.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Alex Kerwa from Vihiga.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Elfas Agoya, Vokoli.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Wesley Lucheli, mwanafunzi Kaimosi FTC.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona jameni, nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good and all the time.
God is good.
And that is his nature. Naitwa Beatrice Olesia, mchungaji kwa mwito wake Mwenyezi Mungu. Nataka kushukuru kiti cha Kaimosi Yearly Meeting kwa kunipatia nafasi ili nikaweze kufanya kazi kwa wasichana wa shule hii. Mimi ni chaplain wa shule hii, nimekuwa hapa mwaka huu ni wa tatu, na nataka kuwashukuru wote kwa nguvu zenu na katika hali yote ile ambayo you are supporting this school. On behalf of the faculty, the staff, the principal is away. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha mahali hapa, mjisikie mko mahali pazuri, shule yenu, nyumbani kwenu. Kwa hivyo mbarikiwe sana na Mungu awatende mema. Beatrice Olesia, Vihiga Yearly Meeting.
Tupigie wachungaji makofi. Bahasha hizi tafadhali, ushers wanawaletea, na hizi ndio tutatolea sadaka zetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wale watumishi wa Mungu ndio watakayetoa sadaka, but mimi nataka kuziombea, niwakabidhi tukiendelea.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu na utabaki Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Zaburi neno lako linasema vyote vilioko duniani Baba ni vyako. Baba, bahasha ziko mikononi mwangu, nataka nizibariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba unaenda kutolea matoleo kwa ajili ya sadaka. Atakayeipokea Roho wa Bwana ipokee kwa moyo mkunjufu. Sifa ni zako na utukufu ni wako. Kwa Yesu naomba na kuamini.
Wa milele.
Wachache sana ambao wananiona, pengine mimi ni mdogo sana sionekani. Praise God. Nimeona mikono michache sana ikiinuliwa kuonyesha ni wachache wanaoniona, na kama ni wachache wanaoniona, basi ni wachache ambao wako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Wamwendea Yesu kwako. Kiswa, mchungaji kutoka Chavakali Yearly Meeting, akiwa yeye ndio mchungaji wa vijana Chavakali Yearly Meeting. Pamoja na hayo, ako na mahali ambapo anahudumu. Mungu alinituma kuhudumu Lusana Village Meeting of Friends Quakers, Keveye Monthly Meeting pale Chavakali. Nina furaha kusimama mbele yenu siku ya leo kwa sababu ya kushirikiana katika meza ya Bwana, jinsi ambavyo Mungu aliandaa siku mbele yetu na ameweza kuifanikisha, tumeweza kukutana. Nataka niwakaribishe wapendwa wote kwa meza ya Bwana, wale ambao wako nje ya nchi yetu ya Kenya na tunatembea nao wakati huu, tumeketi nao katika meza hii ili ya kwamba tuumege mkate mtakatifu wa Bwana. Karibuni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Mungu wetu akaweze kuwaonekania. Nimesimama mahali hapa ili ya kwamba nilete mbele zenu ambaye ni mnenaji mkuu kwa kongamano la siku ya leo, na ameniomba ya kwamba nisimame naye pamoja na kusoma mstari na uombezi tukisindikishana katika safari hii. Mnenaji wetu siku ya leo ni mnenaji kutoka Vihiga Yearly Meeting, anaitwa kwa jina Pastor Patrick Kidinga, ambaye anahubiri pale Chango Quarterly Meeting na anapenda sana kushirikiana na watu wote katika neno lake Mwenyezi Mungu. Nataka nimkaribishe ninaposoma mstari awe amesimama karibu hapa. Tumpigie makofi anapokuja. Tukaribishe sauti ya Mwenyezi Mungu. Tukaribishe chombo cha sifa. Amen. Ninaposoma mstari unatoka katika kitabu cha Mathayo sura ni ya 9, mstari mdogo ni mstari wa 20 hadi 22. Nitasoma kwa lugha mbili. Nikisoma Biblia ya Kiswahili inasema hivi. Biblia ya Kiswahili inanena hivi: Mama mmoja mgonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12 alimfuata Yesu kwa nyuma, akagusa pindo la vazi lake. Alifanya hivyo kwani alifikiri moyoni, nikigusa tu vazi lake nitapona. Basi Yesu akageuka akamwona, akamwambia, binti, jipe moyo, imani yako imekuponya. Mama huyo akapona saa ile ile. Mungu abariki andiko. Lugha nyingine ambayo ni lugha ya Kiingereza inasema hivi: A woman who had suffered from severe bleeding for 12 years came up behind Jesus and touched the edge of his cloak. She said to herself, "If only I touch his cloak, I'll get well. Jesus turned around and saw her and said, "Courage, my daughter, your faith has made you well." At that very moment, the woman became well. Blessed be the word of God. Amen. Tusimame tuombe mnenaji wetu. Mtakatifu, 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 jina lako litukuzwe Mfalme, kwa sababu tumeuona ukuu wako, uaminifu wako, upendo wako, uvumilivu wako umedhihirika katikati yetu. Ebeneza, umetutoa mbali, umetuhifadhi, si kwamba tulistahili, lakini Mfalme, kwa rehema zako tumeiona siku, ikiwa ni siku ya Sabato.
Uongozi wetu wa mkutano huu, nataka nichukue nafasi hii kuwapa salamu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mirembe, mirembe. Mirembe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wageni wote ambao tumefika, labda haujawahi hudhuria kongamano kama hili mara nyingine, labda ni mara yako ya kwanza. Pia nichukue nafasi hii kuleta salamu zangu. Kama we ni mgeni, mara yako ya kwanza kuhudhuria mkutano kama huu ambao unajumuisha yearly meeting zetu, kutengeneza kikao hiki ambacho kinaitwa Joint Yearly Meetings. Nichukue nafasi hii pia kuwapa salamu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Abalina mu Kristo abakwagana nabo ng'inga ndara anoho dhindi, ni kwizomina Kristo, ni kuginga lieta lilye iguru, abakudiga nabo korogendo, budiku na mbasu, mbacherize. Mirembe, mirembe. Mirembe. Mwami Yesu izominywe. Amen. Njeriza ku ngotwa cha kuonana. Mirembe, mirembe. Mirembe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Those watching us online, nataka pia nichukue nafasi hii kwa sababu mmetenga nafasi yenu ili ya kwamba kuketi kando ya simu zenu na vifaa vingine vyote ambavyo mnatumia kuona ujumbe huu. Pia nataka niwakaribishe mahali hapa kwa ujumbe huu ambao Kristo ametuandalia. Kwa hivyo ninatuma salamu zangu kwa wale wanatutazama kupitia hewani. Karibuni sana, Kristo anawapenda, na zaidi ya yote basi tuungane kwa safari hii ili ya kwamba tuweze kupata ujumbe wake Kristo siku ya leo. Jina langu ni vile mlivyosikia, ninaitwa vile mliambiwa. Asante. Wale ambao mmesahau, mtamuuliza mtangulizi wangu alikuwa, ulisema anaitwa nani? Na hiyo sio muhimu sana. Kilicho muhimu ni kwamba welcome at the feet of Jesus Christ and we share from his word. Na baada ya mambo haya yote, Kristo atatukuzwa, Kristo ataitwa Mungu, Kristo ataitwa Bwana, nasi sote tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Cheliza kumtendo. Nucheliza umundu ohenga mmoni, akucheliza nafanandi. Ucheliza nohenga mmoni, akucheliza nafanandi. Turn to the other neighbor and pass your greetings again. Cheliza undi, cheliza kandi undi, nohenga fanandi, afanandi mmoni, nakucheliza. Akucheliza zali umigada, ano hamedi kwa kasimaili kamanyako beburayi. Thank you very much. Mbole ndakuyanza. Kandi umolomi ndakuyanza. Mbole karibu mwibugana lya Karono. Ndakumana waruzi Kibuye. Na buzore hano. Thank you very much. Kwa hivyo nataka niwakaribishe, na kabla nianze kuleta ujumbe huu, nataka niseme asante sana kwa wote ambao zinginga, ano inginga ya Nasare ya kotobora. Yani Nasare bene zinginga zizie, izio mwene akora bindu bibye at his own appointed time. Bwana asifiwe.
Yani Nasare ni Nasare. No mundu msano mundu. Kalimane wa wikana yo hara komona. Abola kagubu kalimane bamuha. Ekirato chabe nacho kirimane ni chichemba ni chasabi. Na buzi nginga ya Nyasaye lwiduka. Olarangwa bwaha Nyasaye. Olarangwa Jehova. Olarangwa Baba. Utagirungana. Bandu bakirungana. Bible bora, hata baba hata mama anaweza kumsahau mtoto aliyemzaa, lakini Mungu hawezi kumsahau mja wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mtendo barikakoberera. It is God's appointed time. Mbotebo bere lucky. Mbodo ntebe mbotebo bere lucky. It is God's appointed time. Mweku high five. Kali utamanyi mwigize high five bahezadi abandi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Watu wamekaa hapa, wametoka nyumbani, wengine wamepigwa usiku, wengine walilala njaa, wengine walifukuzwa, lakini amejipata hapa. Tunaomba uwepo wa Kristo uende pamoja nasi, usahau hayo yote ambayo uliacha kule ulitoka, lakini uwepo wa Kristo ukiandamana pamoja nasi tuko salama. Kristo Yesu akitushika mkono, ninaamini tuko salama na tutakuwa sawa. Ninaomba twende kwa maandiko yetu because I'll take a very short time tuwe tumemaliza ujumbe wa siku ya leo. Ninaomba turudi pale juu verse 18 of chapter 9. Inasema Yesu alipokuwa akisema hayo, afisa mmoja Myahudi alifika akamwinamia akisema, binti yangu amekufa sasa hivi, lakini tafadhali twende uweke mkono wake juu, mkono wako naye ataishi. Yesu akaondoka pamoja na wanafunzi wake wakamfuata. Yaani Biblia inasema, kabla tuingie kwa mada ya siku ya leo, ya kwamba Yesu Kristo kazi yake alikuja ulimwenguni kutafuta vitu vilivyopotea, kutafuta wale ambao wanapitia kwenye dhiki, wale ambao wanapitia kwenye shida, wale ambao wanapitia kwenye matatizo. So maandiko yanasema mstari wa 18 ya kwamba mtu mmoja akamwendea Yesu akamwambia Yesu, wewe ninajua wewe ni Bwana mkubwa, wewe ni mkombozi na wewe ni Mungu mkuu. Mtoto wangu amekufa na ninaomba kitu kimoja, uje twende pamoja na wewe ili ya kwamba umwekee mkono, na ukimwekea mkono ninaamini ya kwamba atapona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alijua nguvu zilizo ndani ya Yesu, akamwambia Yesu, ninaomba twende na wewe, na tunapoenda na wewe mtoto wangu amekufa. Naomba twende ufanye jambo moja, ya kwamba uende unyoshe mkono wako umshike mtoto wangu, naye atapokea uponyaji, naye atapata afya yake, naye atainuka. Verse number 19, Yesu akaondoka pamoja na wanafunzi wake wakamfuata. Yesu alipokuwa akitembea, alikuwa anafuatwa na umati, alikuwa anatembea na watu wengi, wengine Mafarisayo, Masadukayo, Wayahudi, walimu na hata watu wengine wa tabaka mbalimbali. Lakini Biblia inasema alipofika mahali pale, kuna mtu mmoja aliyemtokea, aliyejitokeza akamwambia, ninaomba tuende na wewe, mtoto wangu ameaga. Walipoondoka, umati na wanafunzi wake wakamfuata.
Na kwenye umati huo kulikuwa na mama mmoja. Huyu mama alikuwa na mambo yake. Nani ambaye tumbo imewahi uma akidrive? Nani ambaye tumbo imewahi kuuma? Umekula maharagwe, ukaweka mahindi, ukaweka njugu, ukaweka omena, ukaweka chapati. Nani amewahi pitia hiyo hali?
Ai, na hapo watu ni wangwana. Hey, Nicholas, nimeona Nicholas amesema ameipitia. Nicholas, ilikuwa muda gani? How long? Anasema usiku kufika asubuhi alikuwa amechuniwa kadawa fulani, alikuwa amepona. Nani ambaye kichwa kimewahi uma? Kichwa. Ehe, ilikuwa muda gani? Eh? One day. Ehe. Nani ambaye funza amewahi uma? Ilikuwa muda gani? Usiku wote. Na huo usiku ulikuwaje? Unasugua kwa blanketi, haiwezekani. Unapiga nduru, haiwezekani, mpaka mzazi anakuja na kipini anatoa, ndio mambo yanakuwa sawa. Lakini leo tunataka kuongea kwa mtu kwa Biblia aliyeugua miaka 12. Haugui kuumwa na tumbo, haugui kuumwa na kichwa, haugui kuumwa na jino, haugui. Hey! Hata wale mama ambao mnatuletea babies, labor pain inachukua muda gani? Eh? Sijui, maana sijawahi kuwa huko. It depends. 1 week. Eh? 1 week, 1 month. Eh? Hours. Hours, eh? Lakini mama anaitana majina yote. Anatukana mzee. Anasema sitarudia tena. Lakini mtoto anapokuja after hours, mambo yamebadilika, anamwambia hey, are you seeing how this baby is beautiful? Yaani hayo mambo yamesahaulika. Tunaongea leo hii kuhusu mtu mmoja, mama mmoja, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwaka wa kwanza, mwaka wa 10, mwaka wa 12. Sio anaumwa anafunza. Sio ati anaumwa na jino. Sio ati tumbo inamuuma alikula mchele na ndengu zenye hazikuiva vizuri. Na unajua siku hizo hiyo vitambaa za wamama hazikuwa. Naona mama anainama chini anasema mwana myaweza kuraga. Siku hizo hazikuwa. Ninamuona mama ambaye ametiririkwa na damu kwa miaka 12 non-stop. She was considered unclean. She was considered an outcast. Alihesabika ya kwamba hafai kwa community, hafai kukongamana na wengine, hafai kula na wengine, hafai kukaa kwa kiti cha wengine wanakalia, hafai kulala kitanda wengine wanalalia. Bwana asifiwe. Watu walimwangalia wakampa majina, yule anayevuja damu ndio huyu anakuja. Nataka nikwambie, mahali kuna damu, kuna mahali hapo kuna harufu ya kupendeza, si ndio? Watu wakampa majina, yule anayetokwa na damu ndio huyo, yule mama ambaye ananuka ndio huyo, yule mama aliyekataliwa ndio huyo. Lakini yeye akasema, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea. Anatembea, sijui alikuwa amejiwekea viraka, sijui alikuwa amejiwekea nini, lakini siku moja Biblia inasema akasikia Yesu anapita katika eneo hilo. Biblia inasema na umati mkubwa ukamfuata kama umati.
Uko hapa na yeye ako ndani pamoja na wewe na damu yangu, na wale waliomjua wakasema, na huyo anayetiririka damu anaenda wapi na damu yake? Anaenda wapi na nzi wanamfuata? Anaenda wapi na jina limeharibika? Anaenda wapi? Bwana asifiwe. Uliza jirani yako, umewahi bandikwa jina? Hata wengine wako hapo wamesema enda Tigoi, labda ukitoka huko tutakuwa sawa. Enda Tigoi after half term utakuwa sawa. Yaani Yesu akipita, hata haikuwa wakati wake, ilikuwa tu neema ya Mungu. Maana Yesu was on a mission going to raise a dead kid. Yeye alikuwa kwa mission, anaenda kumponya mtoto, amwekee mkono. Na huyu mama aliposikia mambo haya yakitajwa, akasema ati ni nani? Ni Bwana Yesu ambaye wamesema aenda amwekee mkono. Kabla aenda aweke mkono, sitaki aniwekee mkono, nitaenda mwenyewe, nitatembea mwenyewe, hata kama nina aibu, hata kama ninanuka, hata kama nimekataliwa, hata kama nimedharauliwa, nitaenda mwenyewe, nitaenda mwenyewe. Ninaongea kwa mtu leo, ni siku ya kwenda mwenyewe, licha ya udhaifu wako, licha ya kukataliwa, licha ya kudharauliwa, leo tutaenda wenyewe. Leo tutachukua hatua, tutamwendea Yehova. Leo tutachukua uamuzi, twende mbele za Bwana, tumwambie tumekuja wenyewe, tumeleta shida zetu, tumeleta aibu zetu, tumeleta matatizo yetu, tumeleta laana zetu, tumeleta kukataliwa kwetu, tumeleta majina yetu mabaya. Bwana asifiwe. Haijalishi ni miaka mingapi umeitwa majina, umepewa titles, watu wamesema hauwezi, watu wamesema utashindwa. Sikiza injili, huyo ni mgeni amekuja. Ninaongelea wewe ambaye umeketi hapa. Haijalishi ni muda gani, haijalishi ni mambo gani, haijalishi ni masaibu gani. What I know, when God's appointed time is right, wale waliokudharau, wale waliokuita majina wataaibika, watashangaa. Maana Yesu anaposema ndio, hakuna anaye una uwezo wa kusema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama akaondoka. Sijui Yesu alikuwa umbali gani. Akipita kwa watu, watu wanapinduka, wanaangaliana, wanauliza ni nini inanuka, ni nini ambayo na mama naye anajikaza. Mama akapita, akapenya, akapenya. Mama hakutaka mkono wa Yesu. Mama hakutaka Yesu amwekee mkono. Biblia inaniambia vizuri, akaenda pole pole, akasonga pole pole, na kwa sababu ya uoga wake akaguza pindo la nguo ya Yesu. Mama akasikia ya kwamba ni kama niko sawa, ni kama niko vizuri, kumbe hata sio mimi, mambo yamebadilika. Naona mambo yakibadilika. Mtu ataimba wimbo huo ya kwamba ninaona mambo yakibadilika, mambo yakibadilika, mambo yakibadilika, mambo yakibadilika kwa wema wangu. Aliyepewa majina, watu wakamwangalia, watu wakageuka, watu wakafikiria nini imefanyika. Mama akasema, hapana rafiki kama Yesu. La Yesu alikuwa amebeba shida zake zote, si hata analetea Pastor Kidinga, si Ati analetea Pastor Liazura. Analetea Bwana Yesu. Alisema nikiguza pindo la Yesu nitakuwa salama. Hata siku ya leo kuna mtu anasema nikiguza pindo la Yesu aibu yangu itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliposikia kuna kitu kimemguza. Hii inanifanya mpaka ninaona there is power in the name of Jesus. There is power mighty in the blood. There is power mighty. There is ya kwamba nguvu zimeniondokea, nguvu zimenitokea. Yesu anatafuta mtu mmoja hapa Tigoi. Yesu anatafuta mwanadada mmoja, anatafuta mwanaume mmoja ambaye ataguza pindo la Yesu hadi Yesu apinduke, hadi Yesu ageuke, hadi Yesu apinduke. Na Yesu alipopinduka, kinachonifurahisha, Yesu alipobadilika, Yesu alipoangalia nyuma, alimwambia cheer up. Cheer up mlogo ni kile. Sangara. Cheer up. Your faith has healed you. Bwana asifiwe. Manyika linikukulanga yaha. Bole Pastor Liazura kanyaga kichwa na mimi nikanyage miguu na Pastor Ndonyi kanyaga katikati. Kama hauna imani, we are making noise. We are looking for somebody on this ground today who has such like a faith, aliye na imani kiwango hicho ya kwamba nikiguza pindo la Yesu aibu yangu itaniondokea. Na sitaguza tu sababu ninaguza, nitaguza sababu nina imani, ninaamini yule ambaye ninamtumikia, ya kwamba nikiguza pindo lake nitakuwa salama. Mtu akaimba akasema, nikiwa nawe
ndani yangu, nikiwa.
Miaka imepita, mambo yameonekana hayaendi sawa. Ukiwa na Yesu haujachelewa, haujachelewa. Haijalishi ni muda gani, God's timing is always the best. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa ndani ya Yesu hatujachelewa. Tukiwa tunatembea ndani ya Yesu, licha na mizigo ambayo tumetembea nayo, tukiwa ndani ya Yesu we are okay. And this is the time, this is the day. Watu wamekuwa wakilia, watu wamebebana magonjwa, watu wamebebana laana, watu wamebebana mizigo. This is the time for us to take that step of faith na tumwendee Bwana Yesu, tumwambie Bwana Yesu, tunaomba tuguze pindo la nguo yako na tukue salama. Bwana asifiwe. Huyu mama alikuwa ameharibu vyote alivyokuwa navyo. Aliambiwa kuna mtu kule Nandi, ukienda kupatia dawa utakunywa kijiko kimoja, damu itasimama. Akashindikana. Akaambiwa nenda Bunyore, akashindikana. Lakini siku moja, ambia jirani yako, siku moja, Yesu alipokuwa akipita akaguza pindo lake and all was well. Bwana Yesu asifiwe. Kuangalia jirani yako polepole na asijue unamwangalia. Na kama amejua unamwangalia, uangalie mwingine mwenye hatajua. Wewe ukimwangalia vizuri, ukimtazama vizuri, unaona anaweza kuwa na jambo anatamani kushika pindo la Kristo Yesu. Ukimwangalia tu vizuri hivi tu kwa macho, ukimwangalia unaona kuna kitu ambacho moyo wake unatamani aguse pindo la Kristo.
Wako na security. Wanadamu wana ulinzi wao. Wanadamu wana vizuizi ambavyo wamejiwekea. Siku moja tulienda kumwona mbunge mmoja, kumfikia haikuwa rahisi. Mtu alisema uko na appointment letter, eh? Kumfikia huyu mama hakutaka kujua hiyo. Alijua mimi ninamjua Kristo na siku yangu imefika, na leo nataka nimuone Yesu, nataka niguse pindo lake. It is your time, it is your day, it is your season that Christ Jesus has made, that we say this is the day that the Lord has made for me to receive my miracle. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua vitu vingine sio lazima. It is not a must. Ni wewe mwenyewe tu kuondoka kwa crowd na mzigo wako na shida yako na kumwambia Yesu, hapa nimefika, ninatamani kuguza pindo lako ili ya kwamba maisha yangu yaweze kubadilika, ili ya kwamba mambo ambayo nimepitia muda huu wote yaweze kuniondokea. Bwana Yesu asifiwe. Bure tunaweza piga kelele hapa, tunaweza imba, tunaweza dance na uondoke hapa jinsi ulivyotoka nyumbani ukija. Na mwingine aseme hapana, enough is enough. Nataka nipone, nataka nibadilike, nataka niinuliwe, nataka nitakaswe. Ni wewe mwenyewe kuchukua uamuzi mwenyewe, maana Biblia inasema na kila mtu atachukua mzigo wake. Mwayanza nandi, kila mtu na kaburi yake. Bwana asifiwe. Hata uwe mnapendana namna gani. Mtu akanichekesha mahali akasema, wewe ukiwa umelala na bwana yako usiku, alafu by bad or good luck upate haja short call usiku, uende nje, na unaporudi ukimulika kwake, huyu jamani kama ameenda, utarudi kulala hapo? Mmekuwa mkilala na yeye, kilichokuamsha uende nje ni call, lakini unaporejea ukiwasha taa ukiangalia huyu jamani kama macho iko wazi, utarudi kulala ujifunike blanketi hapo. Kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe. Unazijua kuwa redeemed ni wewe unajua, kumwendea Kristo ni wewe unajua. Mama alichoka na hali yake. It is a high time Christian tuchoke na mambo mengine tunayopitia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Usipochoka na maisha ambayo wewe unapitia ndani, you will still remain there. Mtu mmoja akamwambia Yesu, anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo, akamwambia Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wakamwambia nyamaza, nyamaza, unapiga kelele, nyamaza. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasema ni nani huyo? Akasema hey, anakuita, anakuita bwana, anakuita, anakuita. Watu wanaoona ya kwamba you are made to stay in that conditions, hiyo hali ambayo wewe uko ndani yenye umepewa jina hilo ambalo mwenyewe unalijua. Ndio mtendo wako ili baranga bwana. Ulizo umepewa jina gani? Najua hata kuambia. Mwambie, ambia Yesu. Hey, ambia Yesu hilo jina. Asikie kile ambacho Roho anaambia makanisa. Uliza mwenzako, umesikia? Simama basi. Mwambie.
Moja ama mbili. Ya pili, kwa sababu naona vijana ndio wengi na ni ibada yao, nataka tu kuchukua hii nafasi kuwaambia nawatakia mema. Nimeona wengine wamekuja hapa wakaokoka, nikakumbuka nikiwa mchanga katika shule ya marafiki ya Kaimosi Girls tulikuwa tunaokoka kila weekend challenge. Mwalimu akitoka Kevea akikuja Kaimosi Aseme nani hajaokoka? Majani and Company tunasimama tunaokoka. Mwingine akitoka Chavakali Girls, Chavakali Boys, aseme mwenye anataka kuokoka, sisi ndio wao, each and every other weekend challenge. Kwa hivyo vijana wamekuja wakaokoka, tuombee amani katika jina la Yesu, tuombee neema, si ndio? Ya tatu, our youth, I just want to urge you, tunawashukuru sana. Nyinyi si kama sisi wakati zetu. Unajua mimi ni millennial, sisi ni wazee. Gen Z ukiwaona wanajua chenye wanataka. We need to support them. Nataka kuambia vijana wetu mental health is crucial. Tuangalie nani tunatembea na yeye, tuangalie which group peer pressure iko, tuangalie, let's take care of ourselves before even any other person takes care of us, si ndio? Ya pili, napenda kuambia ni vizuri kuwa na access to information. Information is power. Semeni information is power. Inafaa kama tuko na information, hata ukipetition a leader katika area yako, unajua ni nini unasema. Hawezi kuletea mchezo. Akikuangalia anajua ni nini unasema. Vijana hoye! Ya tatu, it is important, na ya mwisho, najua watu wamechoka na njaa. Ya tatu ni vizuri pia kunetwork. Ukiangalia kiongozi mahali, msalimie, umwangalie kwa uso, mwambie I am so and so, nimefanya bachelor of blah blah, diploma blah blah blah, kama unaweza nisaidia. Umwambie ukiniona si handouts pekee. Unajua sometimes politicians wakiona youth wanadhani ni handouts. It's not always about handouts. Si ndio vijana? We have papers, we have doctorate degrees, we have bachelor degrees, hata tuko na diploma na certificates. Ya mwisho, mimi kama Winnie Majani natembea polepole nikisalimia marafiki, makanisa, cluster groups kama youth. Mniangalie vizuri kwa sababu nitakuja kuomba msaada 2027. Mnipeleke juu. You know, you only speak from a point of power if you are in power. Saa hizi nazurura, mimi ni hustler. Lakini mkinibeba juu nikikuwa woman rep wa Vihiga itakuwa sawa, si sawa? Semeni Winnie Majani. Doherehe nao ni wa.